Familia moja huko Ukwala katika kaunti ya Siaya inakabiliwa na aina fulani ya ugonjwa ambao chanzo chake bado hakijajulikana. Frank Otieno alitembelea familia hiyo ya mama Caren Akinyi Okwako ambaye hajui la kufanya, kwani amesalia kuwa mlezi wa watoto wake ambao wamefikisha umri wa zaidi ya miaka 20, lakini kwa sasa hawawezi kutembea baada ya ulemavu kuwakumba wakiwa katika umri mkubwa.
Katika kata ndogo ya Ndenga hapa Ukwala, kaunti ya Siaya, Mama Caren Akinyi Okwako analo jukumu la kuwa mlezi. Anamuongoza mwanaye chumbani. Kijana huyu James Odhiambo Okwako mwenye umri wa miaka 27 hawezi kutembea. Chumbani wanamolala dada zake wengine watatu wameketi. Hawajiwezi, hawajimudu. Elizabeth Atieno na Mary Awino wako na umri wa miaka 22, 24 mtawalia. Watoto hawa walizaliwa wakiwa buheri wa afya na walikuwa wachangamfu kabla ya masaibu kuwakumba.
Tena akienda shuleni tena amerudisha kibebwa, ati alianguka tena huko shuleni. Sasa ikaendelea tu hivyo na tukaendelea tu na matibabu ya malaria kwa sababu daktari alituambia ati ni mgonjwa ya malaria ya ubongo.
Kwa kuwa uchungu wa uzazi haujuaye ni mama, hana muda kabisa wa kuwaacha peke yao, akihofia mabaya kuwafikia.
Na shamba naenda kwa dakika kidogo kwa sababu nikiwaacha tu kwa muda mrefu, hata niende shambani asubuhi saa 12 na nirudi hapa saa 7, nitakuja kama wengine wamekuni hapo.
Si yeye tu, mke mwenzake Bi Angeline Okwako hajasazwa. Angeline anaye mjukuu, yani mtoto wa mwanaye wa kiume anayefanya kazi jijini Kisumu. Mjukuu wake huyu aliye na umri wa miaka 10 pia hajawahi kutembea.
Mamake alikuwa anafikiria ati ni masitani tumpeleke au kwa mganga. Na mimi nilikuwa nimeshaokoka, sikutaka maneno ya waganga. Nikachukua mtoto tukaenda kwa mganga. Mganga akitupatia madawa, mtoto akaoshwa, sikuona kama hiyo ugonjwa inarudi nyuma.
Changamoto nyingine kwa Karen sasa ni namna ya kuwashughulikia binti zake ambao sasa wamefikisha umri wa utu uzima.
Hata kama ni kununua sanitary towels, itanibidi mimi mwenyewe ndio nitafanyia mtu kazi anilipe pesa ninunue hizo niwafanyie nayo vile unaanza kuwahudumia kama hao wengine ambao wanatembea.
Majirani akiwemo naibu wa chifu wameshtushwa na ugonjwa huu ambao hata hivyo unaaminika kuwa chanzo chake kinaweza kubainika endapo madaktari na watafiti watahusishwa vilivyo.
Maria Wema watusaidie tuone vile tunaweza kusaidia hawa watoto.
Ilikuwa classmate yangu, na juu ya hiyo ugonjwa iliwabidi wawache shule.
Au madaktari walipokuja hapa nyumbani wakachukua hizo madawa ambayo wanapeanga Lydia wakapatiana kwa hao wengine pia. Sasa hizo madawa ndio endelea kumeza.
Ni miaka 20 sasa ambapo Mama Caren Akinyi Okwako amekuwa na masaibu chungu nzima. Watoto wake wanne kati ya watoto wanane wamekuwa na hali hii, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, wameacha shule. Anaomba wahisani wampe ushauri, kwani hali hii imemnyima raha usiku kucha, mchana kutwa. Frank Otieno, KTN Leo, katika kijiji cha Ndenga, Ukwala, kaunti ya Siaya.